Tarehe 7 mwezi huu wa saba ambaye.
Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024. Acha ikumbukwe ya kwamba ikiingia wenyewe wanaita 7 7, ambayo ni siku inayokumbukwa baada ya kwamba Kenya ilipiga na vita na serikali ili waweze kupata vyama vingi ambavyo vitatafuta uongozi ili kuboresha Kenya. So endapo itafika siku kama hii, watu wengi huikumbuka siku ambayo ni siku iliyokuwa na maandamano nchini ambayo yalikuwa ya kihistoria ambayo hayajawahi tokea mpaka leo. Na maandamano hayo, kati ya wale ambao walikuwa wameyaplan ama wale ambao wameyaorganize ni watu ambao walishikwa na wakatiwa kizimbani siku chache kabla ifike hiyo tarehe 7 mwezi wa 7. Hivyo basi leo imefikia ama imewadia hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, na bado ile siku za nyuma mnamo huo mwaka, baada ya kwamba wale ambao walikuwa wamepanga maandamano walipozuiliwa, bado maandamano yaliendelea vile vile yalivyokuwa yamepangwa. Ni vileo basi watu ambao wamesema watajitokeza baada ya hata kwamba rais ameingia kwenye ule mtandao wa X na kujaribu kujielimisha ama kuelimisha wengine ama yeye mwenyewe kupata mawazo ya wananchi kutoka wenye AGNZ ambao walikuwa sana sana wameplan leo, ambao ni leo Jumapili, waende makanisani na wahakikishe ya kwamba hakuna mtu yoyote kutoka kwenye serikali ambaye ataenda kwenye makanisa hayo na kutoa mamilioni ya pesa. Sasa basi, na kwa sababu rais ameongea baadhi ya points ambazo wale watu wa Gen Z ambao walikuwa hawataki zikuweko kwenye ile finance bill. Nitakuelezea hizi point moja baada ya moja tukizikagua, alafu tuone, je, huyu rais hichi kitu alichokifanya, je, amefanya kitu sahihi ama amezidi kuharibu ama amefanya kitu kutulaghai, kutuziba macho? Aha. So the first point, nakumbuka wazi kabisa ambapo rais alisema endapo ile finance bill itatolewa, basi tujue ya kwamba italazimu nchi ama serikali ya Kenya kukopa trilioni zaidi ya 1 kwa nchi za kigeni ili kuweza kuhudumisha ama kuweza kuendeleza huduma za nchi ama kuweza kuendeleza serikali kufanya huduma zake nchini. Watu waling'ang'ania sana na kusema kwamba rais, kwa nini usitoe baadhi ya ofisi ama baadhi ya wafanyaji kazi wa serikali ambao hawana nafasi yoyote ya maana ambayo inasaidia mwananchi wakati wanachukua mshahara mnono serikalini? Hivyo basi rais akakuja na point kama hii, inasema hivi: funds to be made available for the employment of GSC teachers, GSS teacher that is, medical interns to support farmers and the sugar and coffee industries and to finance fertilizer subsidies despite the withdrawal of the finance bill. Kama tunavyojua, tunakumbuka wazi ya kwamba kabisa hapa alikuwa amesema kwamba itakuwa ngumu kuajiri hawa wana walimu, itakuwa ngumu JSS, itakuwa ngumu kuwaajiri hawa walimu kwa sababu pesa itakuwa haipatikani. Sababu kubwa ni kwamba ile finance bill imekataliwa, na akasema vile vile watu watakuwa hawana uwezo wa kupata pesa ya mbolea kwa sababu finance bill imekataliwa. Na akasemaje tena kuhusu na coffee industry, wale wahudumu wa zile mikahawa hawataweza kupata pesa zao. Kwa sababu gani? Hii finance bill imekataliwa. Lakini leo amekuja akatuambia kwamba tuache na maandamano kwa sababu ata make sure ya kwamba hii pesa imepatikana kwenye ile ile serikali bila kukopa. Another point is 47 state corporation with overlapping of roles shall dissolve staff functions to be integrated in ministries. Hizi ni kupunguza zile ministries ambazo hazina maana yoyote Kenya. Kuna ministries zingine zinawekwa Kenya, alafu napata huyo minister anachukua pesa ambayo hata haieleweki. Napata minister anachukua almost millions of money. Unasikia ofisi yake inatengenezwa na millions of money, na ile ofisi haisaidii mwananchi directly ama indirectly, ile mwananchi ambaye yuko chini. CSS position suspended. Kuna CSS ambao walikuwa wako karibu ya takriban 50, ma CSS ambao wako takriban 50 ambao walikuwa wanalipwa na serikali, na CSS moja alikuwa halipwi chini ya 500,000. So you can imagine hizi ni pesa ngapi zilikuwa zinaenda kwa ma CSS, na ujue hii ni toka ule time ambayo Ruto aliapishwa kama rais na koti ikakataa ya kwamba hawa ma CSS hawaruhusiwi na katiba ya Kenya kuweko, lakini rais ni nani? Akasema yeye ndo mwenye serikali na yeye ndo kusema. Lakini leo baada ya Gen Z wamemshika kwenye koo.
Amekuja na kusema ya kwamba hawa ma CSS wote atawafuta kazi na mishahara yote ile pesa itawekwa kwenye serikali ili imfikie mwananchi. The number of government advisors to be reduced by 50%. Unajua kwamba serikali ya KK ambayo ni Kenya Kwanza ilikuwa na washauri wengi sana, na washauri hawa kila mtu alikuwa yapata nini? Pesa, ambao ni government members, nafikiri wengi mnawajua, ambao walikuwa wanaharibu serikali kabisa kabisa. I don't want to name anyone, lakini I'm very much sure you know these guys, kina Ichung'wah, sijui kina nani au kina Oscar Sudi, those are MPs, some are senators au so tunaenda tena budgets of the office of the First Lady of the President and Deputy President response, Prime Cabinet Secretary removed. Yani Prime Cabinet Secretary na zile ofisi ambazo walikuwa wamesema kwamba zitakuwa za mabibi rais na naibu wa rais, mabibi zao walikuwa wametengewa ofisi zao ambazo hizo ofisi zilikuwa zimewekewa karibu milioni 600 na mwingine takriban milioni 600 650, ili mradi wa renovate hizo ofisi, na hizo ofisi zilikuwa ni za mke wa rais na mke wa naibu wa rais. Amesema hizo ofisi kuanzia juzi hazimo tena na hazitakuweko na hakuna kitu kama hicho tena. Budget for renovation of government offices reduced by 50%. Kama tunavyojua kwamba serikali ilikuwa imeweka pesa takriban millions na billions of money. Hizo pesa hizo zilikuwa zitumike ili kurekebisha ofisi zile ambazo ni za wafanyaji kazi wa serikali. Kama ofisi ilikuwa imewekwa budget ya milioni 1, basi itapunguzwa 500,000, ibaki 500,000 peke yake. Nadhani hapo amefanya jambo la maana, japo wengi tungetaka atoe kabisa ikuwe 0%, waendelee kutumia hizo ofisi hizo hizo, kwa sababu wapo wananchi ambao wanalala kwenye majumba ambayo hayastahili kiukweli binadamu walale, lakini wanalala kwa sababu hawajui wafanye nini. Wakati ni yeye rais alikuja akasema kwamba watu wa support historia yake ya kujenga nyumba, kwa sababu ana target ya kwamba mnamo 2027 kila mwananchi awe ako na nyumba yake mkononi, of which hiyo kabisa ukiona utajua ni ujinga, hakuna kitu inaweza tokea kama hakuna kitu inaweza fanyika kama hivyo. Non essential travel suspended. Hii ni yale matumizi ya serikali kutumia ndege ama kutumia vifaa vya serikali kwa kusafiria, watavitoa vyote. Budget of purchase of new vehicle except those touching of security are removed. It's a self explainable. No harambees of public servants, wale watu ama wale wabunge ambao kwa kina machurches most of them wakienda fanya michango ya mamilioni na matrilioni na mabilioni wamekatazwa. Sasa it's official ya kwamba hakuna harambee yoyote ambayo inaruhusika kukuwa conducted na mwananchi ama na not mwananchi, I'm sorry, kukuwa conducted na mtu wa serikali kuanzia leo. So it is what it is, guys. Huyu jamaa kiukweli kabisa anajitahidi ili kuconvince watu waweze kugeuza akili zao za kusema Ruto must go. Sasa hapa akili kichwani, mimi sitasema mengi, watu wanakosa kunielewa, nasema kwamba namuonea huruma. Kiukweli kabisa huyu si mtu wa kuonea huruma, japo nilimaanisha kwamba maneno yake, kama wewe ni mhurumiaji, anavyoongea na anavyotamka utamhurumia, lakini ndani ya akili yake ama roho yake ni mtu ambaye hapaswi kabisa hata asilimia 1 kuhurumiwa. Kwa sababu gani? Yale ambayo yanatokea ni mwananchi ndo anaumia, na sana sana tutasema yeye ndo yuko responsible directly, kwa sababu ni mtu ambaye kauli yake moja anaweza akaongea na kila kitu kikageuka. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.